Hebu akaunti ya Gold Plus TV. Moja ya matukio ambayo yametrendi sana leo ni hili la msanii wa Bongo Flava Alikiba baada ya kurejea kwenye kazi zake akiwa kule Lagos Nigeria, akiwa Ivory Coast na South Africa, akienda pia pale na Senegal. Kurejea leo amekutana na bonge moja la shavu la kualikwa kwenye nyumba ya naibu waziri, kitu ambacho ni kikubwa sana. Naibu waziri wa sanaa na tamaduni Bwana Ulega ameweza kumwalika pale nyumbani, na walikuwa wanazungumzia habari za ukuaji wa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anataka Kiswahili kikue, basi Ulega ameona Alikiba ndio msanii mkubwa wa Tanzania na kuweza kumwalika. Ameandika maneno haya: baada ya Swarati Jumaa nilipata fursa ya kukaa na mwanamuziki nguli mwenye kipaji kikubwa wa Bongo Flava Alikiba. Shukrani sana mchango mkubwa wa mawazo ya namna ya kusogeza mbele tasnia ya muziki na kuinua pato la wasanii na pato la nchi yetu kupitia sanaa. Lakini pia tumeweza kuzungumza juu ya matumizi na ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Nimefurahi sana namna Alikiba alipopokea ujumbe wangu juu ya kukuza misamiati ya lugha adhimu. Amenikaribisha kwenda studio kwake kuona shughuli zake pia. Na hii inakuja picha nzuri ambayo inaonyesha kabisa hii ni siri ambayo Alikiba alificha muda mrefu kwamba hakuwahi kuonyesha mashabiki zake kama ana studio, na hii inaonekana Alikiba aliwahi kuahidi kuwa siku anatoa album ndio siku ambapo atakuja kuitambulisha studio yake. Kwa mpaka kufikia hatua hii, ina maana inaonekana studio tayari imeshakamilika ya KINGSMUSIC, na hivi karibuni inaweza ikazinduliwa, na ndo hizi ni taratibu ambazo Alikiba anazifanya kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutegemee makubwa sana mwaka 2020 kupitia msanii wa Bongo Flava na tasnia ya muziki wa Tanzania. Subscribe account ya Gold Plus TV upate maujanja kama haya tena.